Msikilizaji wangu, nikukaribishe katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri ya Penzi Tamu katika sehemu ya 18. Nakumbuka sehemu ya 17 tuliishia pale ambapo Maya baada ya kutoka hospitalini kumwangalia Lozi, moja kwa moja alielekea nyumbani, lakini alichokikuta kilimfanya nguvu kuisha. Yaani alimkuta mama yake mzazi alikuwa tayari ameshaaga dunia. Yaani mwili mzima wa mama yake ulikuwa umetapakaa damu. Ni nani aliyefanya hayo yote? Ni Julius. Na kwa nini Julius aliyefanya haya? Kwa ajili ya kulipa kisasi ambacho Maya alimfanyia Julius. Maana msikilizaji wangu, Julius alifanywa kuwa kipofu jicho moja, na baada ya Maya kumpiga jiwe kwa ajili ya kupata nafasi ya kutoroka kwenda kuangalia harusi ya Salome na Marco. Basi leo katika sehemu ya 18 Maya alijikuta haamini kuona kile ambacho kimetokea. Alihisi huenda ilikuwa ni njozi ya kutisha ambayo ilimfanya kuogopa sana. Lakini msikilizaji wangu, haikuwa njozi, ila ilikuwa ni tukio halisi ambalo alilishuhudia. Taratibu alianza kusogea huku akitetemeka mpaka alipo mama yake. Kisha alianza kumuita na kumtikisa. Lakini alikuwa sio mama yake tena, ila ulibaki mwili wa mama yake pekee ambao haukuwa na uhai ndani yake. Mama, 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 nini kimekukuta? Hebu acha utani wako bwana, mwanao nipo hapa nimerudi. Naomba uamke tafadhali. Maya maskini alijaribu kumuita mama yake, lakini alikuwa kimya na kuishia kutapakaa damu tu mikononi mwake. Hapana mama, hebu amka mama. Sasa kama ukiondoka utaniacha na nani mimi? Naomba uamke mama yangu. Kilio kilichukua nafasi yake. Maya alijikuta akilia mpaka kupoteza fahamu, maana tukio hilo lilikuwa la kutisha sana. Lilikuwa limemshtua sana moyoni mwake. Alikuja kupata fahamu na kujikuta hospitalini, huku kando yake kukiwa na askari wa kike ambaye alikuwa ameketi kwenye kiti. Mama yangu yuko wapi? Maya baada ya kuinuka, kitu cha kwanza ni kumuuliza mama yake. Hakutaka kujua hapo alifika muda gani na ameletwa na nani, ila mama yake alikuwa kipaumbele kwake. Hebu tulia binti, kwa sababu tuna mengi sana ya kuzungumza na wewe ili kufahamu juu ya kifo cha huyu mwanamke ambaye tumekuta mwili wake ndani ya nyumba yako. Askari alizungumza, lakini mawazo ya Maya yalikuwa mbali sana. Yaani alikuwa tayari ameharibika akili kisaikolojia. Jamani, hebu acheni utani. Mama yangu najua hajafa. Alafu ni ndoto, ni ya upuzi sana. Eti polisi unataka kujua nini? Au wewe ndio umemuua mama yangu? Maya sasa alijikuta akiongea vitu kama kichaa na kumfanya hata yule afande kumshangaa sana. Madam, hebu tulia na tunaomba ushirikiano wako tafadhali ili kujua ni nani amehusika na kifo cha mama yako. Askari yule alihoji, lakini Maya alianza kuangua kicheko. Jamani, kwa nani kawaambia mama yangu amekufa? Kama sio nyinyi ndio mmemuua? Askari nyinyi wauaji sana, nataka mrudishe mama yangu sasa hivi. Samahani madam, ila tulipata taarifa na mzoa taka ambaye amesema wakati anakuja kuchukua taka nyumbani kwako aliona damu nyingi sana mlangoni. Hivyo ndipo tulifika na kukuta maafa, lakini sisi hatuhusiki na chochote, ila tunamhitaji mtuhumiwa kupitia ushahidi wako. Kila askari alichokuwa anamueleza Maya alihisi kama anamvuruga akili, na mwisho aliinuka na kuanza kutoka nje, ambapo alikutana na jopo la maaskari wakiwa na mitutu ya bunduki. Hii ilimwogopesha kidogo na kujikuta akirudi nyuma hatua moja. Madam, hatuwezi kwenda popote bila kupata ushirikiano wako. Pia mama yako anahitaji maziko, kwa hiyo fanya haraka haraka kutupa ushirikiano ili ukampumzishe mama yako. Maneno ya askari yalimfanya Maya kuanza kulia kwa mara nyingine tena, lakini mwisho ilibidi kusema ukweli kila alichokuwa akikifahamu.
Ni Maliko ndiye ambaye amemuua mama yangu. Msipate shida ya kumtafuta mtuhumiwa. Maya ilibidi aseme tu, na aliamini hivyo kwamba lazima Maliko atakuwa ndiye amemuua mama yake, bila kujua Julius ndiye aliyefanya kila kitu pamoja na wapambe wake. Maliko? Maliko unamfahamu mahali ambapo anaishi? Ndiyo nafahamu na nitawapeleka. Maya ilibidi sasa aweke moyo wa kijasiri na kuweka mapenzi pembeni. Basi askari ilibidi wamchukue na safari ilianza kuelekea mahali ambapo alikuwa akipatikana Maliko. Sasa msikilizaji wangu, huku upande wa Maliko alikuwa njiani akiendesha gari kwa kasi, na hii ni baada ya kupigiwa simu na kupatiwa habari za kushtuka kutoka hospitalini. Baada ya muda kadhaa waliwasili, lakini alikuta wazazi wake wakiwa nje wodini, huku nyuso zao zikiwa na huzuni sana. Pia bila kusahau alikuwepo Salome ambaye aliambatana na Tulesha, lakini wao hawakufika kwa lengo la kujua hali ya Lozi, ila wao walifika hapo kama kuziaki na kufurahi kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Lozi. Lakini pia machoni mwao walikuwa wamejivika nyuso za huzuni zilizojaa majonzi makubwa. Mama, Lozi anaendeleaje? Maliko alifika na kuuliza, lakini mama hakuwa na nguvu za kujibu chochote zaidi ya kuangua kilio, na ndipo Mr. Mikaeli alimjibu Maliko. Lozi yuko kwenye hali mbaya sana na ni asilimia ndogo sana kupona. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea tu Mungu, madaktari wafanikishe kunusuru maisha yake. Taarifa hizo zilimchosha Maliko na kujikuta akikaa chini, maana hata nguvu ya kusimama hakuwa nayo maskini. Pole sana mpenzi, naamini wifi Lozi atakuwa sawa, kwa hiyo usiwe na majonzi sana, Salome alisema na kuketi kando ya Maliko ambaye hakutaka kukaribiana naye kabisa. Alisogea kando kidogo, na hii ilimfanya Salome kuchukia, maana kilikuwa ni kitendo cha dharau na fedheha kubwa sana yani. Basi muda ulikwenda na saa moja baadaye Maya alikuwa tayari amewasili hospitalini, na hii ni baada ya kumkosa Maliko nyumbani kwake. Magari ya polisi yalisimama kisha walishuka. Atakuwa hapa afande. Basi Maya alizungumza kumwambia afande wa kike ambaye ndiye alikuwa na jukumu la kufuatilia kesi hiyo. Okay, tangulia. Amri ilitolewa na Maya alianza kujongea kuelekea ndani, lakini alikuwa ni mtu mwenye hasira sana. Alikuwa na hasira sana na Maliko. Maliko alikuwa hana ili wala lile, lakini alishtuliwa na Salome kutazama upande wa mlangoni, ndipo alifanikiwa kumuona Maya. Ila kilichoshangaza hakuwa mwenyewe, ila alikuwa na jopo kubwa la mapolisi ambao baadhi yao walikuwa na mitutu ya bunduki. Alisimama na kupiga hatua moja kumfuata Maya, ila alikuwa ni mwenye wasiwasi kidogo. Ila msikilizaji wangu, kwa upande wa Salome alikuwa ni mwenye wasiwasi marudufu, maana alikuwa na kesi kubwa ya mauaji ambayo alifanya miaka kadhaa ya nyuma. Sasa kwa ujio huu wa polisi alihisi huenda walikuja kwa ajili yake, lakini Tulesha alimfuata na kumtoa wasiwasi. Hebu acha kuwa kama mtoto bana, nahisi polisi hawa wamekuja kwa nia nyingine na sio kwa nia yako. We pia hata hivyo hakuna ambaye anajua asili yako zaidi ya Lozi ambaye ni mgonjwa, Tulesha alisema. Lakini vipi kama hii siri Lozi atakuwa amemwambia Maya? Sidhani. Hebu acha tuone kama wamekuja kwa ajili yako. Basi mimi nitakutetea, usiwe na wasiwasi. Tulesha alimpa moyo Salome, lakini na yeye kwa kiasi fulani alijenga hofu japo hakutaka kuipa kipaumbele. Basi polisi walifika mpaka mbele ya Maliko na kusimama. Kisha Maya alionyesha kidole kumpointi Maliko, na ndipo afande yule wa kike alipiga hatua moja kumsogea Maliko. Kisha alitoa kitambulisho na kumuonyesha. Na msikilizaji wangu, kufikia hapo sina la ziada katika sehemu ya 18 ya simulizi yetu nzuri ya Penzi Tamu. Usikose mwendelezo. Ni nini kitafuata? Nini hatima ya Maliko baada ya askari kufika pale? Je, atakubali kupelekwa polisi na kuacha dada yake mgonjwa Lozi kitandani? Na vipi kuhusu Julius ambaye ndiye chanzo cha matatizo yote haya na ndiye aliyemuua mama yake Maya? Majibu utayapata katika sehemu inayofuata, nikimaanisha sehemu ya 19.
Basi kwenye maiki ulikuwa nami yule yule msimuliaji wako Leonard John. Tukutane tena katika sehemu nyingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.